Ni wanawake wa kikundi cha Matumaini kilichopo parokia ya Kigera, Jimbo Katoliki la Musoma, ambao wamewezeshwa kiuchumi na kitengo cha wanawake na maendeleo jimbo ili kuwasaidia kuondokana na dhana nzima ya utegemezi katika familia. Wanawake hao wamelishukuru jimbo la Musoma kwa kuwasaidia kuwajengea uwezo kwa kuwapatia elimu ya ujasiriamali ya kujiwekea akiba na kisha kupata mkopo wenye riba nafuu, hali ambayo imewasaidia kuinua kipato chao.
Wanawake wanafurahi sana kuhusu jinsi tunavyoendelea, maana wengine humu wanauza mafuta ya kula, wengine grupu lingine linauza sabuni za maji na grupu lingine linauza sukari. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, maisha yameboreka na watu wanajisikia furaha sana kuwa na vikoba kanisani. Tumepewa elimu kutoka Jimbo Katoliki na dada Monica Kerario wakishirikiana na baba paroko Robert Luvakubandi. Tunaendelea vizuri kwa kweli.
Asante. Mimi naitwa Mariam Pendo, ni katibu wa wanawake wa Katoliki wa Kigera, parokia ya Huruma. Tunawashukuru sana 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 wawezeshaji wetu na wageni wetu wanaotuwezesha katika miradi mbalimbali tunayoiendesha hapa parokiani. Kwanza tunamshukuru sana Mama Elde, Mama Angelika, mratibu wetu Monica na mheshimiwa sana Baba Paroko. Hawa watu wametusaidia sana, tumeweza kununua, tuna mradi wa viti, tunavikodisha, tunapata chochote kile kitu, tunayo akaunti benki, tunatengeneza sabuni, tunauza sukari, tunauza mafuta, hatimaye tunaweza kuongeza kipato na tunacheza hisa ambazo zinatusaidia kupata mikopo kwa riba nafuu, na tunaweza kupunguza changamoto katika familia zetu kama kuwalipia watoto wetu ada, matibabu.
Tukagawana kila mwanakikundi, tuliweza kugawana kila mtu tukaalika wageni mbalimbali walikuja pale, tumekaa nao,
Mligawana shilingi ngapi?
kila mtu na hisa yake. Kuna aliyetoka na 1,100,000.
Mratibu wa kitengo cha wanawake na maendeleo jimbo la Musoma, Monica Daniel, amesema kazi kubwa ya kitengo hicho ni kuwawezesha wanawake kuwakwamua kiuchumi ili kuondokana na dhana nzima ya umaskini.
Hawa mama wamekuwa na taratibu za kufanya ujasiriamali wao wakiwepo hapo maeneo ya yake sana. Wamejikita katika kutengeneza sabuni, uuzaji wa mafuta, uuzaji wa sukari. Mmoja wanataka kufungua pia mradi wa utengenezaji wa nafaka na kukodisha viti. Napenda kuhamasisha kuwa kwanza katika vikundi vyetu vya kanisa vina usimamizi wa kutosha, kuwajibika, lakini kuna sapoti ambayo inakuwepo juu yao. Na toa pesa nyingi lakini riba ni kidogo.
Organizing themselves, how the groups are growing and how actively they are involved and how assertive they are in the way they are presenting themselves. And my impression is that they are doing great little things for income generation and also supporting each other with loans. So that when somebody needs to invest in a small business or something like that, they can help each other.